Kipindi hiki kigumu kabisa cha corona, hatuwezi kuacha kukukulisha ama kukujulisha nini ambacho kinaendelea hususan katika ulimwengu wa habari, matukio na burudani. Mchongo mpya kabisa ABC, na tutaanzia hapa hapa kwa producer Dupy. Tutakuja kwa sehemu tofauti, professional tofauti. Kila mtu ana ndoto yake ya kuwa mtu fulani ama kitu fulani. Wapo ambao wanapata nafasi ya kwenda darasani na wapo ambao wanaishi mtaani wanajifunza hivyo. Sisi tutakuletea kwa yule ambaye anaweza kufanya kitu hicho. Anaweza kawa mkongwe, mtaalam kabisa, ama anafanya kitu hicho ndio maisha yake, lakini kwa sababu ameshajua. Kwa hiyo sisi tutakupa ABC. Kwa wewe ambaye unataka kuwa producer, una program maarufu kabisa FL. Dupy, utatuambia hiyo FL kwanza ni nini, na mtu ili tupige biti hapa leo, yani mtu ajifunze hapa.
Yeah.
Angalau tu ABC.
Inakuwaje Dupy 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 on the beat toka Praise Music. You know what it is, au sio? Kwanza kwa ma producers out there, producer wakubwa, wadogo, au sio? Wachanga, I mean upcoming, sawa. Kuna namna nyingi sana za kutengeneza mziki. Zamani alikuwa anafanya kwenye keyboard peke yake, lakini siku hizi wametuletea softwares na nini, computer, mziki umehamia huko, sawa. Na pia ili uweze kufanya beats kwa miaka hii ya sasa hivi ni lazima uwe na computer. Ukishakuwa na computer pia kuna software mbalimbali ambazo unaweza kufanya wewe kuweza kuandaa mziki wako wa instrumentation. Kuna software mbalimbali kama Fruity Loops, kuna Cubase, kuna Reason, kuna Pro Tools, kuna ziko nyingi nyingi, kuna Reaper, ziko nyingi nyingi nyingi. Lakini mimi kama mimi nilikuwa napenda sana kwa beats, napenda kufanya na Fruity Loops miaka yote. Vocal nilikuwa napenda kufanya Cubase, lakini sasa hivi niko officially ni Pro Tools user, hasa kwenye vocal engineering, mixing na mastering. Lakini kwa beats natumia Fruity Loops, sawa, natumia Fruity Loops kwenye beats. Sasa kwa hiyo halo, betri zimeisha nini? Okay, sawa, mzigo wapo. Kwanza kabisa kabla sijaanza kufanya beat huwaga na cheki ni beat ya design gani nataka nifanye. Aidha kuna namna mbalimbali za kufanya beat. Unaweza ukaanza kwa kutumia tu idea yako kichwani, ukaanza kugonga labda kinanda, let's say, ukapiga kodi pale kwenye kinanda. Kwa kuongezea, mimi kupiga kinanda sijui, nachola tu, lakini najua chords zinachorwaje mpaka unatoa mziki mzuri, sawa. Na producer wengi hata wakubwa ambao nawafahamu hawajui pia kupiga kinanda. Kwa hiyo na cheki, naweza nikaanza kwa kupiga kinanda, ikatoka melody, nikapiga kiki, snare na bass na nini na vitu kama hivyo, rhythm na nini, au naweza nikaanza na drums peke yake then vinanda vikafuata, au nikaanza kutumia sampling. Kwa mfano beat kama Rafiki ya Izo Business, Mr Christmas, hizo ni sampling, sawa. Kwa hiyo ni kama hivi. Mimi mara nyingi let's say nataka kutengeneza beat ambayo napiga kinanda, naweza nikaanza kufungua FL yangu hapo,
Hapo ushafungua kompyuta.
and computer nishawasha hapo. Kwa hiyo inabidi kwanza ujifunze how to start computer, sawa. Uende chuo, kozi fupi nini, namna ya kuwasha kompyuta yako. Na mimi ili uweze kutengeneza mziki vizuri na nini, lazima uwe na drum kit samples. Drum kit samples ndio kama hizo unasikia, kuna labda let's say kuna effects, kuna kiki, umeona hizo, sawa eh? Hakikisha unazo ambazo zinakuwa zipo ambazo zinakuja zenyewe ambazo zinakuwa kwenye I mean zinakuwa kwenye ambazo zinakuja custom presets hizo, sawa, drum kits zinakuwepo, lakini nyingi zinakuwa kwa ajili ya kama let's say kama wanasema demonstration tu, lakini zipo ambazo zinauzwa drum kits ambazo zinakuwa zina quality special kwa ajili ya kutengenezea mziki wako husika. Na pia lazima uwe na hizo ni sample drum kits, snares, hi-hats na vitu vingine mbalimbali, lakini pia lazima uwe na plugins. Plugins ninaposema software hizo, kuna wengine wanatumia.
Wewe umeanzaje tena hapo?
Okay, yeah. Hapa na drum kits ambao kila software inakopo unazo sample pack, drum sample pack ambazo kuna kiki, kuna snare, kuna effects, kuna nini. Let's say naomba nifanye demonstration. Hii ni hi-hats, kuna kiki, kuna clap ambazo zinakaa kwenye pamoja na snare sometimes, unaona? Kuna drums na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima producer yote ambaye anajifunza production lazima uwe na drum sample pack. Actually mimi huwa naziuza binafsi, unaweza ukanicheck, unaweza ukanifuata Instagram pale @dupybeats, Dupy DUPY_BETZ, ukaja tukaongea biashara nikakuuzia drum Packs nyingi na uwaga nauza pia. Pia ukishakuwa na kitu kama hicho na software yako na kama hivyo, lazima uwe na plugins, software plugins ambazo hizo zina represent sounds let's say za vinanda, bezi, kengele na nini, etc etc. Sawa. Let's say kuna plugins mbalimbali, kuna Gravity, kuna hizo Analog Lab, kuna Dune, kuna Electra, kuna Kontakt, Kontakt 6, kuna M1, kuna Mini Grand Mo, kuna Omnisphere, kuna Orchestra, Ovo, Piano, Prophet, viko kibao thousand. Kuna Hypersonic, watu wanajua Wave Station, Expand, vitu ziko nyingi sana. Kwa hiyo let's say leo hii
Kwa hiyo pale umetoka kwenye file, umekwenda kwenye edit, unaenda kwenye add hapo.
kwenye add
Kwa hiyo umeclick add hapo.
unakutana na hizo, yes, hizo ni kwa ajili special kwa ajili ya vinanda. Drums ni hizi huku, hizi huku, folder langu ni ile hapa na GB nyingi, almost GB 300 zote ni drums. Na hii hapa vinanda almost ni kama terabyte 2. Umeona, kwa sababu na vinanda vikubwa kama Omnisphere yenyewe ina almost GB kama 190 hivi kama sio 200. Inabidi kompyuta kidogo yenye nguvu. Kuna Nexus na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi let's say kama nataka nianze kufanya beat, let's say kama nataka nianze kufanya beat ya hip hop, let's say mara nyingi beat ya hip hop naweza nikaanza na drums, sawa. Kwa hiyo unaweza nikachukua hii inaitwa step sequencer, inafunguliwa hapa. Hapa. Unaona eh?
Yeah.
Hii ya chini ni mixer ambayo hii inatoka inarudi. Kwa mimi binafsi waga natoaga limiter hapa kwenye mixer. Kwa unachokifanya kwa beat ya hip hop ambazo tumeshazoea tukisikia kama kina Premier akina nani, mara nyingi waga wana twitch hiki kidude kinaitwa swing hapa, sawa. Ukitaka kutengeneza hizi beat za Kinigeria unaweza ka swing mpaka hapa nusu, 50% au 28%. Lakini mimi kwa beat za hip hop unaweza ka swing let's say labda around hapa 23% let's say. Na mara nyingi nikifanya hapa inaweza kutoka beat ya hip hop, lakini tempo pia nashusha hapa. Nafanya tu demonstration ya beat ya hip hop. Unaweza pia ukafanya demonstration hii kwa muziki mingine tofauti kama Afro pop, unaweza kutumia BPM tempo hiyo. Brother Step Dad pale anafahamu nikishasema BPM, beat per minutes, right? Okay, yeah, unaweza ukaweka tempo 100, 100 ngapi kutokana na muziki wako wenyewe unaotaka, sawa. Let's say tunafanya beat ya hip hop
Biti nyingi za kuimba ni 120, 100.
120, kama sasa hivi wanacheza kwenye 100, 110 na nini huko wanacheza huko, kama unazoona beats nyingi za Afropop zinazofanya hizi type za kina Diamond, Harmonize na nini, Alikiba, hizo ndo zinakuwa.
Kwa hiyo hizi BM ni namna kutoka step moja kwenda nyingine. Za hip hop kuna uslow fulani hivi kutoka kwenye kutu.
Yes, exactly. Za hip hop mara nyingi default mimi huwaga natumiaga 90, 90. Nikishaweka 90 natoka beat ya hip hop bila kupenda. Kwa hiyo tukibonyeza hapa BPM 90, let's say nimekuja kwenye sound. Kwenye sound natafuta sound labda hapa snare, kuna snare hapa, tucheki hiyo snare. Let's say tunachukua hii hapa snare, sawa? Nakuja hapa na replace pap. Okay, hiyo snare, kiki yangu hii hapa. Tafuta kiki. Hii ni hip hop as a, achana trap, hii ni hip hop kama hip hop. Sawa? Let's say tuchukue kiki hii hapa. Sawa eh? Okay, naweka hapo. Kumbuka swing yangu nimezungusha kwa around 24%. Na tunaanza na hizi snare kwa kawaida as a metronome. Metronome mnaifahamu? Ni ile inayohesabu tempo ile ta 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 ta, kwa mfano inakulinda katika beat yako isitoke off beat. Let's say sijaiwasha, ngoja niwashe hiyo. Ta ta, nizi kidogo.
Rudisha kidogo sauti.
Sikia hiyo? Kipanga snare hapo. Nasikia eh? Okay. Nimeitoa ile metronome juu sasa, nimeizima. Kiwasha.
Tumetoa.
Aha. Okay. Yeah. Okay. Aha. Tukipiga kiki like Sawa eh? Nakuja. Aha.
Hizi za juu ni kiki za?
Yeah. Nakuja hapo eh? Aha.
Zote ni kiki za?
Back. Zote kiki.
Toa kiki zote toa.
Nimetoa kiki. Yabaki snare.
Kwa hiyo juu hapa ni kick.
Juu ni kiki, chini snare.
Hapo chini ni snare, okay.
Yeah. Yeah.
Twende.
Yeah. Ubaya tu sio mwimbaji lakini hivyo.
Watu wangechana.
Unaweza ukaweka labda na hi hat, sawa? Let's tuweke smoking hat.
Something like that, au sio? Eh? Na pia nafanya tutorials hizi, nafundisha watu binafsi. Wanaweza wakanicheki Instagram kwa ajili ya kutoa mafunzo binafsi sasa namna ku create beat mpaka kumix, kumaster na nini mpaka na kuwa professional producer vizuri.
Kwa hiyo mpaka hapo tunaweza kusema beat imekamilika.
Bado ila hii nimetengeneza kama skeleton, sababu hapo tunaenda tunapiga na vinanda, tunapiga na bass. Sawa? Sawa. Eh? Hii ni hi hat nataka niweke sasa. Let's say like now. Yeah. Kabla sijaendelea na verse, ngoja nimkaribishe mtu hapa achane. Njoo. Yeyote yote aje, njoo.
Mwamba mmoja hiyo kuchana.
Yeyote aje achane. Yeah.
Yeah. Yo, maisha ya bongo ni kiki, kwani niseme natoka na G. Saluti nyingi kwa Dupi mani kufanyaga kazi na C. Leo kafanya na hii. Vesi napita kwa kina, kanyaga na ponda midundo ya D. Kitu napenda na nyonga kwa Z. Mtu akiponda hatusaidii. Bado naongeza bidii, mikazo hatari, habari za ubaki naweka gambali na saka malaki nipate fadhali mabwali samaki yasipite mbali. Kwele kwele we na mimi, nione gele una nini? We kipele cha mwilini, selenge tele ni za nini zako na.
Umeona kitu kama hicho, sawa eh?
Anatisha.
Hiyo ndo beat yetu, sawa.
Kwa hiyo mpaka kusave tuna save vipi?
Kusave, kabla hatuja save nataka kabla unaweza ukaanza kusave pia ili usipoteze vitu, sawa. Let's say kwa kusave mara nyingi kwenye FL unakuja hapa na save as, let's say hii ni project ya desktop hapa. Kipindi chetu inaitwa ABC, si ndio? Kwa hiyo unakuja hapa natengeneza folder labda ABC, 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 unakuja hapo FL, unaweza kuandika jina. Sasa naweza nikaandika ABC au nini, lakini mimi mara nyingi nikishaandika folder nje huwaga naweka let's say moja na save tu ya faili la pili kama mbili, sawa.
ABC FL.
Kwa hiyo drum za beat yetu, drum skeleton ya beat inaenda hivyo. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaifungua ukaifunga tukaenda kuifungua kwenye folder kule tukawa tunasikiliza.
Still but ukaifungua inafunguka ikarudi tena.
Tukapiga
Yeah, na hapo unaona kama hapo let's say
mizuka la mikawa inapanda hivi omi.
hiyo step number 1, sawa. Napanga hapa labda say this is my drum loop, drum loop yangu ndio never loop ni kujirudia, sawa. Na usema drum loop, step daddy ananipata vizuri.
Kwa hiyo ule uwanja kule ni wa nini sasa?
Huu ndo playlist yako. Hii step sequence kwa ajili ya kutengenezea, huku ni kwa ajili ya kuarrange mziki wako. Kwa hiyo mimi nilipanga beat yangu iende hivyo ya hip hop, sawa. Kuna manipulation nyingi unaweza kuzifanya baadaye, lakini hizo ikishafika kwenye intermediate level, hapa ni kwenye beginners level. Sawa, mwanzoni ndo mtu anajifunza. Ehe, kuna beginner, kuna middle, afu kuna intermediate. Intermediate sasa huko mtu anafika huko sasa ndo watu sasa, geuzia kamera kwangu, ndo watu wanifuata sasa Instagram niweze kutoa funzo vizuri namna ya kutengeneza beat, unaanzaje kumix beat, kurecord vocal, kumix vocal mpaka kupata quality ya industry ikachezwa kwenye TV zote hapa Tanzania na sehemu yoyote duniani.
Kongwe.
Check me.
Ni angalau leo ABC. Sawa sawa.
Pia sasa nikishaanza na drums kama hivyo, you hear that? Huh? Nakuja. Hiyo ni regular beat, sawa? Naweza nikaweka kinanda. Very very simple. Kinanda labda nimechukua iko cha default ambacho kinanda unaweza kukiingiza hapa kutoka hapa, unaona add, unakuja unatafuta kitu kimoja kinaitwa FL Keys.
Umekichukuaje kwanza kinanda hapo? Kwenye ad hapo?
Hii ukipata software yako tu ya nani ya Fruit Loops unaikuta ndani FL Keys. Let's say kinanda chetu, nafungua pattern ya pili ambayo nataka nipige kinanda sasa. Kwa let's say napiga tu kodi tu ya kawaida.
Kule kule ulipopanga mziki wako, baada ya kupanga kick na snare kwa juu unashusha sasa kinanda.
Kule. Yes. Na kinanda labda naweza nikaanza hivi. Sawa. Natunga tu kichwani hapa na freestyle, sawa.
Kwa hiyo unaweza ukapiga kinanda kimya kimya pasipo zile snare nini nini, baadaye unakuja kuchanganya.
Yeah, kwa hiyo hapa ukishaanza kujifunza mambo ya kodi yale unajua kabisa hapa kinanda gani kinafuata, ambao wakitaka deep zaidi namna melody zinakuwaje na nini wanaweza kanihala pesa na, lakini hapa nafanya demonstration.
Ukishaweka hivyo unaweza ukakireplace, sawa? Unaweza ukakireplace kinanda chako na kitu kingine tofauti kabisa. Let's say labda umefungua software, labda mfano Kontakt, labda mfano tunafanya demonstration. We are not like actually making a beat, official beat, we just make a demonstration, mtu ujue njia ambazo mimi nazopitia kwenye kuandaa beat tu. Umeona? Kwenye kumix beat pia inaweza ikawa somo lingine, kwa sababu hilo ni somo refu na la upana zaidi.
Yeah. Walau watu hizo tu.
Leo niwape highlights how I make beats au nafanya nini. Kontakt ni nzito kidogo, inakuwa na library, ndio maana unaona kama inachelewa. Kwa hiyo tuivumilie kidogo. Sawa, tuivumilie kidogo.
Wakati ule ulisave zile kick na nini na kinanda tayari.
Kiki na nini nisha save. Yes, nimeweka tu ramani tu hapo.
Hizo Kontakt ni nini sasa hiyo?
Kontakt ni moja ya plugins za kutumia kutengenezea mziki kwenye studio. Unaona, moja ya plugin nzuri sana ambazo inatengenezwa na kampuni ya Native Instruments.
Hata hizi zisipokuwepo inaweza ikatoka beat.
Yeah, zipo plugins nyingine nzuri ambazo nyepesi, hazitumii muda mrefu kuload kama hiyo. Umeona hapo imeshafunguka, na ukishafunguka ndani kuna library tofauti kama hivyo. Let's say natafuta library mojawapo ambayo inaitwa Keyscape, sawa? Natumia hii Keyscape. Tusubirie hapa na yenyewe pia iload sasa. Okay. Ina load library hapo, tusubirie. Unaona? Tembea hapa. Hiyo. Okay. Mbona imebadilika kitu kidogo? Hizi napandisha
Na huku kwenye keyboard hapa
hapa napandisha octave, kubonyeza control na juu inaenda octave ya juu, chini octave ya chini, octave ya juu, sawa? Na pia hizi unaona ziko kiscale sana, kwa hiyo unaweza ukazibadilisha zikaonekana kama zimepigwa live. Nabonyeza hapa alta, ni alta R sijui, ngoja tuone kama ita change pale.
alta
Yeah, ni alta R. Ona zimechange kidogo, unaona? Una accept, naweza nikaongeza hapa tena chini. Something like this. Hizo ndo kinanda chetu, si ndio? Let's tuadi hapo na drum zetu tusikie tunapata nini? Okay.
beat inazidi kubadilika.
Yeah, this is change. Yeah. Okay.
Gangana Info Channel. Subscribe now.